Karibu sana mtazamaji, nipo na Nassoro Yanga hapa kwa ajili ya kujadili yale ambayo yamejili kunako michezo na yale ambayo tunatarajia pengine yakajili katika michezo hasa hapa Tanzania, ligi yetu kivyetu vyetu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Vizuri kabisa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo vizuri, tumeamka salama, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vyema pia tukajua afya ya mama ipo vipi mpaka hivi sasa, maana tulizungumza toka mwanzo.
Afya ya bi mkubwa kiwastani alivyoenda na sasa hivi tofauti kidogo, sasa hivi afadhali, ile operation bado hajafanyiwa. Kwa hiyo tunasubiria masuala ya operation, kulipa tushalipa, lakini kufanyiwa hajafanyiwa. Kwa hiyo tunakaa tunasubiri tuone lini atafanyiwa operation, kwa sababu lazima afanyiwe operation awekwe vyuma. Yeah.
Basi tumuombee iwe heri sana katika operation hiyo ambayo itaenda kufanyika. Nassoro, turudi kunako michezo. Tumeshuhudia paredi kwa upande wa Young Africans siku ya Jumamosi. Tumeshuhudia paredi siku ya Jumapili kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi, paredi la CRDB Federation Cup. Kwa upande wako, paredi gani ambalo unaona limekuwa ni paredi lililofana?
Ujue ukiniuliza mimi nikiongea wengi watachukua kama vile naipendelea timu yangu. Ila mfano kila mtu amejionea. Amejionea kwa sababu Yanga amefanya paredi siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ni siku ya kazi. Si ushaelewa? Yanga amefanya paredi siku ya Jumamosi ni siku ya kazi. Simba amefanya paredi siku ya Jumapili, siku ya off Tanzania mzima. Si ushaelewa? Lakini paredi la Yanga sawa, lilianzia Karume sawa kwenda Jangwani, lilitumia takribani masaa 9. Si ushaelewa? Takribani masaa 9. Paredi la Simba limeanzia airport mpaka Coco Beach, masaa 7 hawajafika, washafika Coco Beach. Kwa hiyo maana yake wao walikuwa wanakimbia mchaka mchaka. Na pili, kwanza mimi niwapongeze viongozi wa Yanga Afrika, wametoa somo kwa viongozi wa Simba. Nadhani hata msimu ujao watajiandaa kama walivyojiandaa Yanga. Na pili, jana nimeona kituko cha ajabu duniani.
Kituko gani hicho?
Hakuna timu yoyote duniani imewahi kufanya paredi ya FA dhidi ya Simba. Kama ipo njoo nichape viboko 100.
Pengine Simba wamekuja na mageuzi ya kihistoria.
Sio mageuzi. Sio mageuzi. Simba wamechoka, hawajafanya paredi muda mrefu. Mashabiki hawana furaha muda mrefu. Kwa hiyo wameamua wawapelekee mashabiki furaha FA. Kwa sababu hawana kombe lingine, wanaenda kufanya furaha lepi. She wangu FC Barcelona amefanya paredi sawa la ubingwa wa Hispania. PSG wamefanya paredi la ubingwa sawa wa Paris. Arsenal juzi kati hapa tumeona wamefanya paredi la nini?
Ligi kuu ya Uingereza.
Yanga akafanya paredi la nini?
Ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC.
Simba akafanya paredi la nini?
CRDB Federation Cup FA.
Nani mwingine kai kufanya paredi la FA?
Tuambie wewe Nassoro, kwa umri wako mengi umeyaona.
Sijaona hilo.
Hujaiona hilo?
Kuna mtu anaambia Man City, wewe Man City umeona kafanya paredi mwaka?
Hapana.
Unajua wanaoumwa wengi. Wanaoumwa wengi. She wangu, paredi la Yanga lilipita katikati ya jiji la Dar es Salaam. Watu waliacha kuuza maduka. Kariakoo nadhani mlipita nyinyi kwa mashahidi. Watu waliacha kuuza kwenye paredi. Jana paredi limepita pembezoni ya Dar es Salaam. Si ushaelewa? Paredi limepita pembezoni ya Dar es Salaam. Maskini hata watu hawajafika wengi. Matokeo yake wameenda kuibiana simu na kupigana. Nadhani umeona. Yaani jana wao walienda kuibiana simu, sio paredi na kupigana. Hila ni funzo. Alafu pili, paredi linafanywa paredi wote tunaona hadi Ulaya. Wachezaji wanabaki kwenye gari la wazi. Maanake siku ile wanashare wachezaji na nani? Na mashabiki. Sasa paredi la Simba nani umemwona kaka nje mchezaji? Wachezaji matokeo yake wameenda kufanya kitu cha ajabu duniani hakijatokea.
Wameshuka wanapanda mabodaboda wanaondoka majumbani kwao. Ile sio paredi ile, wale walienda labda kwenda kumchukua bi harusi kwenda kuoa. Lakini paredi haliwi vile. Paredi wachezaji wanakaa kwenye gari la wazi, wanaenjoy na mashabiki. Wao wamekaa kwenye basi.
Kwenye Iriza, sema Iriza.
Sawa. Kwa hiyo haya tuongee kwenye Eliza. Sasa Eliza ikawa na joto. Haina AC, ndio maana wachezaji walishuka kupanda boda boda. Eliza ingekuwa na AC wachezaji wangeshuka kupanda boda boda.
Wewe ndio umetafsiri hivyo Nasoro.
Sio kutafsiri walishuka kwa sababu gani? Tujiulize mimi na wewe. Kwa sababu wachezaji wameshuka, wamepanda boda boda, wameondoka nyumbani. Kwa sababu gani? Ukinigia jibu utanichapa viboko 100 hapa.
Wewe ulitaka wapelekwe na Iriza mpaka nyumbani.
Sio nyumbani. Uliona paredi la Yanga Afrika, wachezaji wamekaa juu. Wanaenjoy mpaka makao makuu kwenye sherehe. Kwenye sherehe wachezaji wanakuja juu ya jukwaa. Wanaenjoy na mashabiki. Upande wa kikeni umeona hayo?
Kuyaona kwenye tamati yao pale Coco Beach.
Coco Beach wameenda kuogelea. She wangu Yanga ametoka na paredi Karume, ameenda kwenye klabu yao, makao makuu ya klabu. Arsenal walifanya, wameenda kupokelewa airport, wameenda makao makuu ya Arsenal. Si ushaelewa? PSG walitoka walienda makao makuu ya PSG. Yanga wameenda makao makuu ya Yanga. Simba wameenda makao makuu yapo. Kwa hiyo makao makuu yao yapo Koko. Waje kusoma kama walivyokuja kusoma polisi ya Kenya. Ujue kila siku tunawaambia watu wanakuja kusoma pale. Njooni msome mpate elimu. Hakuna paredi ya kijinga kama ile. Yaani jana sio wamefanya paredi, wametia aibu ya taifa.
Kwa upande wako Nasoro, kuchimba dawa pale Jangwani unaiweka kwenye utani wa jadi?
Wametuachia vinyesi mwanangu, kunatoka harufu vibaya mno. Yaani leo kuna usafi mkubwa sana kwa sababu kama umepita jana umeona ujenzi unaendelea. Na ndio maana unaona wachambuzi wengi sasa hivi hawapigi kelele. Maana walikuwa wanasema haiwezekani, haiwezekani. Ujenzi unafanyaje? Unaendelea. Huyo ndio Engineer Hersi. Tunampa mitano tena. Kwa sababu si wachambuzi walikuwa wanaongea. Nilikuambia, niliwahi kuongea kwenye vyombo vyenu. Sitoona na nitashangaa kama kuna mwanachama yote ataenda kuchukua fomu ya urais. Umeona yupo peke yake. Na yeye mwenyewe kashakwambia juzi. Ahadi zake zote kamaliza, bado hii moja tu ya uwanja. Na kweli tumemaliza paredi, asubuhi vifusi vinamwagwa. Mwanaume huyo.
Alafu baadaye Simba wanakuja kuchimba dawa.
Sasa wavochimba dawa ndio vizuri wametutambikia manake. Sisi tumewafurahia wamekuja kututambikia ujenzi ufanyaje? Uendelee. Simba jana mimi nilikuwa naona wameenda kushangilia basi. Hawajaenda kushangilia kombe.
Lakini na wewe unavyoona ahadi za Jayrutty zinatimia kwa upande wa pili, hiyo inajenga taswira gani kichwani kwako?
Ahadi. Ahadi. Mimi sijaona kama zimetimia.
Iriza hizi hapo zimeonekana mbili, moja ikiwa
Kwani Eliza na ofisi kitu cha kwanza nini cha muhimu ndani ya klabu?
kwa upande wangu mimi sasa.
Nimekuuliza wewe, Eliza na ofisi ya klabu. Kitu cha kwanza ni nini?
Mimi nitaanza na ofisi ya klabu.
Ofisi ya klabu. Alitoa ahadi atawajengea Simba ofisi ya klabu. Nikuulize wewe swali dogo, nikuge 10,000 ya chai. Ofisi ya Simba ipo wapi? Unaanza kujing'ata.
Kwa hivi sasa ofisi za Simba mimi naelekea Masaki pale Oysterbay.
Simba ofisi zao zipo Masaki. Klabu ya Simba ipo wapi?
Ipo Msimbazi.
Uliwahi kusikia duniani wapi? Yaani klabu ipo sehemu nyingine na ofisi ya klabu inakaa sehemu nyingine. Nyumbani kwa Mo unaenda kusema ofisi za Simba. Yaani kwa hiyo leo sisi mashabiki wa Yanga tuongee ofisi za Yanga zipo Salamanda. She wangu watu watakucheka. Leo hii akija mtu utakashuka hapa sasa mgeni, anakuambia nataka niende ofisi za Simba kuona mpeleka Masaki.
Hapo ndo kwenye shughuli za klabu zinapoendelea.
Kwenye shughuli za klabu. Pale klabuni kuna nini? Watu wanauza chakula, mama ntilie. Si ndio? Ndio kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. She wangu leo mtu yoyote, jana juzi polisi Tanzania wamekuja, wameenda Polisi Kenya.
Polisi Kenya.
Polisi Kenya wamekuja wameenda ofisini wapi? Kwa Yanga Afrika makao makuu. Ukifika Yanga Afrika kuna ofisi ya Mtine, mtendaji mkuu CEO wa Yanga Afrika.
CEO.
Kuna ofisi ya Ibrahim Samuel Mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Kuna ofisi ya habari. Maana hapo wamemzungumzia Ali Shabani Kamwe, mwanaume mwenye tuzo nyingi. Hakuna msemaji yoyote aliyotokea ndani ya ardhi. Si ushaelewa? Kuna ofisi sawa za kukata kadi za wanachama. Kuna ofisi ya rais. Alafu kuna ukumbi wa mkutano wa Yanga Afrika. Na ndio maana wazee wa Yanga Afrika wanafanya mikutano yao kwenye klabu ya Yanga Afrika. Wazee wa Simba wanaenda kufanya mikutano yao ba. Hapo ndio kuna utofauti. Kwa hiyo usiwafananishe Yanga na Simba, mbingu na ardhi. Si hatufanani nao. Sisi GSM walichoingia cha kwanza kwanza kujenga ofisi za Yanga makao makuu. Cha pili kwa akaangalia Yanga ina ukame wa makombe. Maana GSM anaingia Yanga, Yanga haijachukua kombe miaka 4. Yeye ameingia ameenda kuweka baki tu baki mara 5 mfululizo. Na mara 5 hii yani maana yake sisi tumekula pilau na kachumbari juu. Kachumbari nini? Yaani tumechukua baki tu baki mara 5, kachumbari kumpiga mnyama mara 6 mfululizo. Kwenye ligi NBC Yanga anachukua ubingwa mara 5 mfululizo, kakutana na Simba mara 8. Hizi mara 8 zote Simba hajawahi kumfunga Yanga Afrika. Hii historia aliyoweka Engineer Hersi, shehe wangu, mimi na wewe tutakufa historia ya kuvunja ngumu.
Tumalize kwa hili Nassoro. Amesikika mmoja kati ya kiongozi wa Azam Football Club mara baada ya fainali kutamatika ya CRDB Federation Cup na Simba kuwa bingwa. Amesikika akizungumza Jamali Bakhresa ya kwamba kuna mauzauza mengi sana kwenye mashindano hasa ambayo yako chini ya TFF na ligi kuu kwa ujumla kuhusu eneo la waamuzi, na amezungumza kwa uchungu kweli kweli. Pengine yale ambayo ameyazungumza kwako unayaona yana hoja,
Kwanza mimi nimshukuru kwa sababu mimi ndo muumini wa kuongelea waamuzi na bodi ya ligi kila siku. Hakuna mtu mwingine. Mimi ndo muumini wa kuongelea haya. Yule aliongea sio Popati yule. Yule aliongea sio Ibwe. Yule aliongea si ushaelewa, ni tajiri. Si ushaelewa? Yaani kaamka tajiri mwenyewe kazungumza. Yule ndo anasimamia mali za kaka yake zote. Yaani yule na Bakhresa baba mmoja, mama mmoja. Mimi kaniuzi sehemu moja tu. Alivyosema anatoa Azam kuitoa ligi kuu. Si ushaelewa? Mimi nilitaka atoe na udhamini wote.
yaani mpaka sehemu ya matangazo,
Ya, kwa sababu bodi ya ligi haina adabu. Haina adabu, huwezi ukaenda kumdhulumu mtu anaibrandi ligi. Unajua tukizungumzia Azam ndio kaibrandi ligi yetu mpaka sasa hivi imefika. Azam bingwa anatoa yeye, Azam kama Azam anatoa milioni 500. Si ushaelewa? Na wakati mdhamini wa ligi anatoa milioni 100. Yaani kamzidi mdhamini wa ligi milioni yani mia mia ngapi? 5. Si ushaelewa? Leo unaenda kumdhulumu wazi wazi. Alafu refa anafanya makusudi kwa sababu Mkenya alitoa penati Simba na Yanga. Muda kama ule bado dakika 2 mechi ishe na walimsifia. Kwa nini juzi mechi ya Simba anasema muda umekwisha hajatoa penati? Mimi namuomba Bakhresa hatoe hadi TV.
yaani mpaka matangazo ya televisheni.
Ya, turudi kizamani kabisa. Labda ndo atakuwa adabu. She wangu kipindi anaongoza Tenga. Haya mambo hakuna. Si ushaelewa? Kipindi anaongoza Tenga haya mambo hakuna. Chukua uongozi wa Tenga kushuka chini. Haya mambo ulikuwa unayasikia? Haya mambo alikuwa nini? Hakuna. Kwa nini yeye uongozi wake na ajitathmini? Ilibidi kwanza ajitathmini. Yule kaongea vile, ila sisi Yanga tuna yetu, tunawasubiri.
Na nyinyi mna ya kwenu pia,
Ya. Sisi tunawasubiri, tuna yetu. Hii nakwambia mimi leo unaona naongea kama siala. Wewe utakuja kuona kama watafanya kitu gani kinachotokea hii. Hii ligi labda mwakani inaweza isichezeke.
kwani milioni 100 mmeshalipa?
Nakwambia tena hii ligi, haya maneno unaongea unaona kama siala, ila nakwambia hii ligi unaweza ukaona mwakani haichezeki.
Ile milioni 100 mmeshalipa tayari Nassoro?
100 tunalipaje 100 sisi? Si hatulipi 100. Sisi tushakwambia. Wao hujasikia? Sisi hatulipi milioni 100. Tuna maswali tumewauliza watujibu. Wamesema Yanga akafanya makosa kufanyaje ya kujirudia, si ndio? Simba hajafanya makosa kujirudia.
Yapo makosa ambayo yameainishwa kwenye
Sio kainishwa. Simba akafanya, Simba na Yanga ligi kuu, Simba mashabiki wamerusha makopo wakapigwa faini milioni 10, kweli si kweli?
kabisa.
Simba na Dodoma Jiji hawajafanya makosa wamepigwa faini mingapi? Milioni 5. Kwa hiyo kutoka 10 kuja 5 imeshuka imepanda.
Imeshuka.
Yanga kafanya kosa hajaingia uwanjani. Kapigwa milioni ngapi? 30, si ndio? Na yeye kajirudia tena hajaingia tena kapigwa milioni ngapi?
Milioni 100.
Kwa nini Yanga ipande kwa Simba ishuke? Alafu pili, wewe ulisikia wapi? Yaani ushatoa hukumu, alafu unawaita viongozi kamati ya maadili. Nyinyi mna akili timamu au machizi?
Kwa upande wako hiyo haikubariki.
Hata mahakamani hauwezi ukahukumiwa kifungo hapo nyumbani. Unaojiwa, ukishamaliza ndio unaenda kwenye nini? Kwenye kifungo. Yaani wao washatokea hukumu, alafu anamuita CEO sawa na engineer wapi makamati ya maadili. Sisi tunawaambia wakimfungia ligi ichezwi. Sisi unaelewa? Sisi tunawaambia kweli kama atamfungia hii ligi mwisho wake umefika. Si waliondoka watu eh? Tulizima mziki watu waliondoka. Sasa kuna watu safari zinawadia.
Lakini Nassoro, kwa haya ambayo ameyazungumza Jamali Bakhresa, pengine mamlaka za soka zitachukua nafasi hii kumpa adhabu. Sio jukwaa sahihi la kuzungumza mambo hayo.
Wanampa adhabu kama nani? Wanampa adhabu kama nani?
Ukiangalia Azam Foot.
Basi yule anampa adhabu kwa kiongozi wa Azam. Yule tajiri kaongea timu yangu itoeni. Sasa mtu anakatazwa kusema timu yake itolewe? Yaani ukamfungia mtu kashakwambia timu yangu itoeni. Kwa hiyo unamlazimisha timu yake baki. Shehe wangu yule kaongea tajiri, ndio maana unaona kimya kote. Hivyo rafiki yangu angekuwa nimeongea kama mimi ungekuona kimya mpaka leo. Yule kaongea tajiri, nimekuambia mtikisiko tayari unafanyika TFF pale. Light ile ungeongea wewe au mimi, sasa washatoka. Au vielele sasa ungewasikia kelele. Wewe umesikia hata wachambuzi wanaliongelea hili. Kaongea mwanaume. Yule kaongea mwanaume. Piga kelele atoe TV yake. Piga kelele atoe TV yake. Au tuone mnaangaliwa na nani.
Shukrani sana Nassoro.
Asante.